Karibu tena. Haya ni maendeleo makubwa ambayo Zuchu ameendelea kuyafanya huko kwao Zanzibari, na moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii ni Zuchu pamoja na mdogo wake huyo Rukia wakiwa wanaelekea site, sehemu ambako Zuchu ameweza kujenga mjumba wa kifahari kuweza kumjengea mama yake huyo KHADIJA KOPPAH. Tunafahamu kwamba Zuchu yuko bado huko Zanzibari na ameendelea kuonekana maeneo mbalimbali akiwa analinga na kuweza kutamba huko kwao. Sasa jana ameweza kuonekana katika moja ya video ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii akiwa anaelekea site kwenda kuona jinsi gani ujenzi unavyoendelea kuweza kumjengea mama yake nyumba kubwa ya kifahari, mama yake huyu KHADIJA KOPPAH. Kama unavyoona hapa alikuwa akielekea site yeye pamoja na mdogo wake huyo Rukia kwenda kuona hiyo nyumba ambayo Zuchu yuko katika ujenzi wa kuweza kumjengea mama yake huyo KHADIJA KOPPAH. Haya ni maendeleo makubwa ambayo Zuchu anayafanya kwa sasa huko kwao Zanzibari kuhakikisha kwamba mama yake anapata nyumba ya kifahari, nyumba kubwa kuweza kumuonyesha upendo mkubwa kutoka yake huyo KHADIJA KOPPAH. Na hapa kama unavyoona Zuchu pamoja na mdogo wake huyo Rukia waliweza kuvaa kofia helmet hizo kwa ajili ya kuelekea huko site kwenda kuona mjengo huo wa kifahari ambao Zuchu anaujenga huko kwao Zanzibari. Mjengo mzuri kabisa. Zuchu pamoja na mdogo wake waliweza kutembelea siku ya jana kwenda kukagua maendeleo ya ujenzi umefikia wapi, kutokana na Zuchu anakuwa yuko busy sana. Yeye huwa anakaa huku Dar es Salaam na huko kwao yuko mama yake pamoja na kakake huyo mtoto mama mdogo ambaye ndio huwa wanashughulika kwa ajili ya kwenda kukagua na kusimamia ujenzi huo wa nyumba ya kisasa kabisa ambayo Zuchu anaendelea kuijenga kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hilo la kuweza kumzawadia mama yake nyumba ya kisasa, nyumba nzuri ambayo anamjengea mama yake huyo KHADIJA KOPPAH. Kama unavyoiona hii hapa ni nyumba kubwa sana ambayo iko kwao huko Zanzibari, na Zuchu jana aliweza kuonekana akiwa yuko hapo site kwa ajili ya kuweza kukagua kagua, kuwajulia hali mafundi, ujenzi unaendeleaje, nini kinahitajika, nini ambacho kimeweza kupungua, na mambo mengine ya ujenzi. Zuchu pamoja na mdogo wake huyo Rukia hao waliweza kufika hapo kwa ajili ya kuweza kufuatilia maendeleo ya nyumba ambayo Zuchu anaijenga huko kwao Zanzibari. Haya ni mafanikio makubwa ambayo Zuchu anapiga hatua katika maisha, hatimaye kuhakikisha kwamba ndoto yake inatimia ya kuweza kumzawadia nyumba ya kifahari mama yake huyo KHADIJA KOPPAH huko kwao Zanzibari. Na jana ameweza kuonekana huko saiti akiwa anaikagua nyumba hiyo nzuri kabisa. Kama unavyoiona hapa ni nyumba ambayo imejengwa kisasa, nyumba kubwa yenye vyumba vya kutosha pamoja na madirisha makubwa huko kwao Zanzibari, kuweza kumjengea mama yake tu huyo KHADIJA KOPPAH, kuweza kumuonyesha upendo mkubwa kwa kumzaa na hatimaye kuweza mama yake huyo KHADIJA KOPPAH kupambania kipaji cha mtoto wake Zuchu na hatimaye Zuchu kuweza kuwa star mkubwa ambaye anafanya vizuri sana Afrika na sehemu mbalimbali. Hivyo Zuchu ameweza kuamua kumjengea mama yake nyumba hiyo kama zawadi kuweza kumuonyesha upendo mkubwa huko kwao Zanzibari. Kama unavyoona hapa waliweza kuonekana wakiwa wamevaa hizo kofia ambazo ni element kwa ajili ya kutembelea site kuweza kuona ujenzi unaendeleaje. Hii ndio nyumba kubwa ambayo mama yake na Zuchu ambaye KHADIJA KOPPAH kuweza kujengewa na mtoto wake huyo Zuchu huko kwao Zanzibari. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na tukio kubwa ambalo liliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii, nyumba kubwa, nyumba ya kisasa kabisa ambayo Zuchu ameendelea kuijenga huko kwao Zanzibari na imefikia 75% kuweza kukamilika kama unavyoiona hapo, na hatimaye kuweza kumzawadia mama yake huyo KHADIJA KOPPAH kumuonyesha upendo mkubwa kwa kumpa nyumba ambayo ameweza kumjengea huko kwao Zanzibari. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari hii na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.